Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mchezo wa NBC Premier League uliokutanisha Simba dhidi ya Geita Gold umeweza kumalizika huku Simba ikinufaika kwenye mchezo huo kwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1. Mabao ya Peter Banda pamoja na Mzamiru Yassin pamoja na Juma Mahadhi upande wa Geita Gold yakafanya matokeo yawe namna hiyo. Lakini pia moja ya matukio ambayo yaliweza kujitokeza kwenye mchezo huo huenda ndiyo ambayo yaliweza kufanya Simba kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Lakini hapa tutakwenda kuangazia pamoja na goli halali kabisa ambalo limefungwa na George Mpole na kukataliwa. Hapa pia tunakwenda kuyatazama baadhi ya matukio ambayo yanaonekana yalikuwa si mazuri kwa upande wa mchezo huo. Lakini pia Ally Kamwe ameweza kuuchambua mchezo huu kiundani na kuangalia ubora, lakini pia ameweza kuangalia jinsi ambavyo waamuzi walikuwa wapo kwenye mchezo wa aina gani. Ally Kamwe ameweza kuchambua mambo 10 ambayo tutakwenda kuangazia hapa, lakini pia kwa upande wa kocha ni yapi ambayo ameweza kuyazungumza. Ni moja ya matukio ambayo sio mazuri. Yeye Ally Kamwe ameandika kwamba jambo la kushangaza zaidi, pressure Geita ilipokuwa juu langoni mwa Simba iliyopotea na concentration ya waamuzi na sio Simba walilokuwa wanashambulia. Yeye anachosema Ally Kamwe kwamba kwa maoni yake lile la Geita ni bao halali, lakini pia ameongeza kwamba well done Geita Gold, fighting spirit yao ni heshima kwa mashabiki wao. Ugenini kwa Mkapa ni timu chache sana zenye uwezo wa kuifanya Simba ikabe. Lakini pia jambo lingine ameongeza, amesema kwamba Pablo alikuja na formation ya 4-3-3 dakika 20 za kwanza. Geita walipokuwa kwenye low block, Simba wakawa bora sana walipokuwa na mpira. Nini kilibadilika? Baada ya bao la Geita Gold wakitoa timu kwenye low block na kuja kwenye mid block. Hapo wakaikuta Simba ikiwa uchi katikati ya kiwanja. Ni wachezaji wachache sana waliokuwa na utayari wa kukaba. 80% ya mashambulizi ya Geita yalipita na kufika kwenye eneo la mwisho la Simba kirahisi sana. Walichokosa Geita ni quality kubwa katika kuiamua mechi kubwa. Walitengeneza nafasi lakini pressure ikawa kubwa vichwani mwao. Ufanisi ukapungua, ni kama kila mmoja alicheza akiwaza kurasa za mbele za gazeti la Mwanaspoti. Aishi Manula amekosa clean sheet yake, lakini save zake chache bora zimethibitisha ubora wake. Bila shaka ana mengi ya kuzungumza na ukuta wake kabla ya Desemba 11. 7. Dennis Kibu, what a run, what a pass. Umbali ule na mpira kisha akatulia kwenye eneo la mwisho na kuchagua pasi sahihi. Ile ni ishara kwamba ameanza kuimarika. Lakini pia asante Kagome, asante Nation, viungo wadogo waliong'ara katikati ya kundi kubwa la mafundi. Walikuwa watumwa kusaka mpira, walipopata wakachanganya miguu yao na kusukuma mashambulizi kwa haraka. Lakini pia msaada pekee wa kumsaidia Boko kwa sasa ni kumpa muda kidogo wa kupumzika. Confidence yake imeshuka sana. 10. Morrison ndiye roho ya Simba. Kasi yake, akili ni swali gumu sana kwa wapinzani anaokutana nao. Lakini pia pointi 3 ni za mchongo, kwamba Simba hakustahili kupata pointi 3. Lakini pia Ally Kamwe akamposti kocha, akamposti referee Martin Sanya na kuambia watu bwana, toeni neno kidogo kwa Martin Sanya. Lakini moja ya tukio ambalo limewaumiza watu ni tukio la goli halali kabisa ambalo wamekataliwa bwana. Timu kubwa zimekuwa zinanufaika na maamuzi ya marefari. Unalipi la kuzungumza juu ya haya matukio ambayo yamekuwa yanaendelea? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.